Haleluya, Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe mtumishi wa Mungu. Ya, asante sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulinua jina lako. Sante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri. Sante kwa sababu ni siku nyingine ambayo umeiandaa. Nataka kujulishana habari na watumishi wako wanaonitazama na kunisikiliza. Sante kwa sababu ninaamini ni kusudi lako na ni kazi yako siku ya leo uko pamoja nasi mahali hapa na popote mtumishi wako alipo uko pamoja naye kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Yaani na kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Tunamtukuza sana Bwana Yesu. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ile misheni yetu ya Injili vijijini. Tulienda mwezi wa 8 mwishoni mpaka mwezi wa 9 mwanzoni. Tulirudi, tulimaliza tarehe 8 na tarehe 9 tulianza safari. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wake, amekuwa pamoja nasi. Lakini acha sasa nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya wapendwa wangu, ndugu zangu ambao kweli mmekuwa sababu ya kuifanya hii kazi. Na mimi acha nimtukuze sana Bwana kwa ajili yako, na niseme tu kwamba mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana. Lakini sasa nimekuja hapa mbele yako mtumishi wa Mungu, kwa wewe ambaye mwinjilisti mwenzangu, mhudumu mwenzangu, wewe unahudumia kwa njia ya pesa. Niko hapa kwa ajili ya kuwaomba tena, kwa sababu nilizungumza nikasema kwamba misheni hii sio inaishia sehemu moja, ni mwendelezo. Na mimi nitafanya Bwana mpaka atakaponiambia sasa umemaliza kuzunguka vijijini. Nitazunguka sawasawa na maelekezo yake. Kwa hiyo sasa mtumishi wa Mungu, nimekuja kukuambia kwamba ni tarehe 7 tunatakiwa kuanza safari kutoka hapa Dodoma kuelekea kwenye vijiji. Bado tuko Tabora kwa sababu kule tumehubiri vijiji vitatu. Na hivyo vijiji tulikuwa tukifika kwenye kijiji kimoja na vijiji vingine vingi walikuwa watu wanakuja mahali pale. Nafikiri mliokuwa mnafuatilia mmeona. Na tunamshukuru Mungu tuliona matunda makubwa sana. Na sasa bado misheni hii inaendelea na inakuhitaji wewe. Biblia inasema tutaendaje tusipopelekwa? Na askari hawezi kwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninapokuwa tuko kule ninakuwakilisha wewe ambaye unanitegemeza, unatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kawaida yetu tunakuwa na watumishi wa Mungu wasiopungua 8 mpaka 9. Kwa tiripu hii tulikuwa watu 8. Tulitoka hapa Dodoma, tulikuwa watu 7 kutoka Dodoma, na Kahama akapatikana mtu mmoja pia na yeye ambaye tulikuwa pamoja naye. Sasa tutakuwa wilaya ya Uyui. Ni vijiji fulani ambavyo ni mpakani na Singida, ni vimepakana na Singida na mkoa wa Singida. Unayapitia hii barabara kama unaelekea Tabora kutoka Dodoma, unaingilia sehemu moja wanaita Manyoni, unaingia sasa huko ndani kabla hujafika Dodoma, hujafika Tabora mjini, hapo katikati ndo kuna vijiji vipo ambavyo tumepata nafasi pia ya kufika mahali pale, na tayari tumeshapata eneo la kufikia na vijiji tumeshavipata, vijiji kama vitatu. Kwa hiyo ninajaribu tu kukumbuka kwa sababu sikumbuki vizuri majina, lakini nakumbuka kwamba kijiji cha kwanza kinaitwa Malongwe. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Malongwe na kijiji cha pili kinaitwa Tuli. Ni barabara ya Tabora. Iko hapo. Kile cha nani kiko ndani kabisa kutoka pale barabara ya nani kama kilomita 20 au 30 kuingia ndani. Lakini kile cha Tuli kiko barabarani kabisa, kiko barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kijiji kingine, mimi sikumbuki vizuri jina hilo la tatu nimesahau. Lakini nipende tu kukuomba mtumishi wa Mungu sasa, naomba sasa ni wakati wa kuweza tena kuitegemeza hii huduma ili tuweze kuelekea huko.
Gharama ni kubwa. Tulikuwa tunajaribu kupiga hesabu. Ni kweli kabisa pesa inaingia, imeingia ya huyu, imeingia ya huyu, hivyo tunaendelea na injili. Mungu awabariki sana. Lakini naomba tu kwa sasa nitaje tu namba ambayo itakuwa inatumika kama ukitaka kutuma pesa kwa ajili ya hiyo uinjilisti. Kuanzia sasa hivi mlango uko wazi, tuanze kufanya kwa sababu tutaondoka tarehe 7 kuelekea kule tarehe 7 mwezi wa 10, na tarehe 9 tutaanza huo mkutano wa kwanza kwenye kijiji cha kwanza. Tutakuwa na vijiji vitatu pia vile vile, maana yake kama tutaanza tarehe 9 mpaka tarehe ngapi huko ndo tutamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 30 na kwenye mwisho wa mwezi ndo tutamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikualike mtumishi wa Mungu, nikualike kwa ajili ya kuchangia, lakini unahitaji hata ushauri, tunahitaji ushauri, lakini tunahitaji kiukweli kwamba tunahitaji vifaa. Yaani hii kazi ambavyo nimegundua kumbe inahitaji pia hata usafiri, kwa sababu tunapata shida sana usafiri. Tunahitaji vifaa vingi tu vinavyohitajika kwa ajili ya kuiwezesha hii huduma. Kwa sasa hivi tukienda, tunaenda tunahangaika kutafuta spika ili mnapohubiri basi ujumbe uwafikie hata na wengine ambao hawakaribii pale. Kuna watu wengine mnafika eneo unawaona wako mbali tu kwenye miti wamekaa wanawatazama, lakini bado na hao ujumbe unawafikia. Tumemuona Mungu huko, na mimi niseme tu kwamba nimefurahia sana hii kazi kwa sababu nimeona matunda ni mengi kuliko huku mjini. Nimeona matunda ni mengi sana na nimegundua kwamba watu wana kiu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba tu nitaje namba ya simu ambayo unaweza kuitumia. Namba ya simu ni 07 kwa watu walioko ndani ya Tanzania ni 07. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu walioko Tanzania ni 07 63 09 93 67. Nitarudia ni 07 63 09 93 67. Mungu awabariki sana. Lakini kuna zingine zitakuwa zinapita hapo kwenye runinga utaziona. Kuna namba ya Kenya na kuna namba ya Tanzania. Ya Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Basi ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulinua jina lako kwa ajili ya watumishi wako. Natangaza baraka zako kwa wale wote watakaoshiriki injili hii, kwa sababu kama kuna eneo muhimu ni kuokoa roho za watu. Yesu, ninawabariki wote na ufungue milango kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Esther Emmanuel Masanja. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Asante.